Kakamega Kiliamkia Kisa Cha Kustaajabisha Baada Ya Mwanamke Mmoja Kujifungua Bila Kutarajia Na Mtoto Kuanguka Chooni.
Tumefika hapa.
Lena Mdoro, mama wa watoto watatu, anadaiwa kuwa na hisia ya haja asubuhi baada ya kusumbuliwa na tumbo usiku kucha, huku akidai kutojua siku yake kamili ya kupata mtoto. Alipokuwa chooni ndipo malaika huyo alitoka ghafla na kutumbukia kwenye choo hicho. Tupate taarifa hii ya kusikitisha na mwanahabari wetu.
Nilikuwa naenda kujisaidia, alafu bahati mbaya mtoto akaanguka kwa toilet. Nimemtuma pikipiki kuanzia saa 9 mpaka ndio akaendea saa 11. Na nikamtuma anitafutie kwa watu wawili wanisaidie kunipeleka hosi, akaniambia huko watoki nje usiku.
Bibi yangu alikuwa mjamzito. Sasa asubuhi kuamka kwenda kuchukua pikipiki kuja kuona shida ni nini, kuja kufika yeye akaniambia ako sawa. So kutoka kwa nyumba kwenda kwa choo, kufika kwa choo, kuangalia kwa choo naona damu. So nikaanza kwa alert kuripoti shida imetokea wapi.
Nikashika kwa tumbo nikamwambia mi naona ni kama hana mtoto. Sasa vile niliendelea kumwambia hivyo akasema nimeenda kuita pikipiki nimpeleke hospitali, aliniambia ako mgonjwa anasikia maumivu, na nikaenda kuita pikipiki. Kukuja na pikipiki nataka kumchukua, ilibidi aniambie ati ako sawa. Tukatoka na hiyo pikipiki tukafika Lwatingu, kurudi ananiambia ako sawa. Sasa mimi nikamwambia ni sawa kama amesema hivyo amerudi haina shida. Sasa akasema alirudi akaenda mpaka kwa choo kuangalia, anapata damu imejaa ndani ya choo.